Yako ya EFD iko wapi?
Ipo.
Saidia hapo. Leo kwa mfano umetoa risiti ngapi?
Eh,
Yaani kwa mfano leo hivi risiti nilizotoa na amount zake.
Sikiliza ripoti. Hapo mkuu, tunatoa kuna ripoti inaitwa X report ambayo hiyo itatuonyesha mpaka sasa hivi katoa risiti ngapi.
Hiyo tax report yake.
Kwa hiyo tukija kuangalia kwenye system ilivyosetiwa, kuja kuona bwana nanili hapa ametoa risiti 16 mpaka sasa hivi ambazo zina thamani ya shilingi 205,000.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo ina maana sisi hata tukipita wakati wa ukaguzi tunajiridhisha kwa kuangalia risiti alizokuwa amezitoa mpaka muda uliofika. Kama
Shari, hizi taarifa ni za ukweli?
Ndio, ni kweli sasa.
Watu 16 hapo wamekuja kuchukua bidhaa mbalimbali.
Si vijana wetu hapa tangu asubuhi tupo hapo hapa na nani tunatoa hapa.
Okay. Sawa. Sasa unisaidie kitu kimoja.
Mm.
Utajuaje kwamba hiyo ni fake wewe ukiwa muuzaji?
Hii na ile nini ile ya kucheki.
Iko wapi?
Swahili lazima uwe na simu janja.
Mm.
Kwenye kiwanja kubwa sana.
Kuna hii ya nini,
Mhm. Kaa kwa hiyo. Kaa kwa hiyo. Ehe.
kuna hii ya kuskani
Mhm.
kuweza kujua kama hiyo
Mhm.
inakuwa na kidogo na kidogo kinasumbua sumbua.
Sasa ngoja nikuulize, ni bidhaa zote unafanya hivyo?
Ndio tunafanya mheshimiwa.
Mm. Ngoja na mimi na kwangu hapo. Hii hapa. Sawa, sasa nakuja mtandao kwamba iko chini. Maintenance mode. Inamaanisha nini?
Muda mwingine kuchukua hapo inakuwa kuna changamoto ya mtandao kidogo, ndio maana pia huwa
Mm. Mm.
Au chukua item nyingine labda.
tunaweza tukatumia device mbali na hiyo hapo.
Chukua item nyingine. Okay. Ina capture.
Hiyo ndio
Tumeona ina capture namna hii. Hapa. Tunataka tujiridhishe juu ya hii sticker kwamba ni sticker halali iliyotolewa na TRA au sio sticker halali. Kwa sababu kupitia hii tukijua ni halali, maana yake ni bidhaa ambayo ipo kwenye mtiririko wa kulipiwa kodi vizuri, lakini pia ni bidhaa ambayo inafaa kwa matumizi ya binadamu. Kinyume cha hapo, maana yake sio bidhaa inayofaa kwa matumizi ya binadamu. Sasa nani Ali, tusaidie, madhara ya kuwa na hii fake ni nini?
Naam. Naam, niambie.
Hii hapa, kuwa na stika ambayo haisomi.
ipi hiyo?
Ulishai kuwa na stika ambayo haisomi? Haina uwiano na mifumo ya TRA?
Sijawahi.
Hujawahi?
Mara nyingi nakuwa napata na kwa iko okay. Na maana kwenye biashara zangu siingii kwenye, lazima naangalia hii kabla kununua.
Okay. Kabla ya kununua. Na madhara yake ni nini wewe kwa ufahamu wako?
Madhara yake nakuwa au wanakuwa ni wakwepaji kodi, wanakuwa hawapati sheria inavyotakiwa.
Mm. Okay. Sawa. Kwa hiyo sisi tusisitize Ali, kwanza tukupongeze kwa jinsi ambavyo
Mm. Asante.
unatii sheria na taratibu za masuala ya kodi.
Ndio. Sawa sawa, ndio.
Sawa eh? Kwa sababu swala la kodi ni lipo la kisheria na kupitia kodi ndio tunajenga taifa letu, na wajibu wa kujenga taifa ni la sisi wote.
Sawa sawa. Mm. Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo ni muhimu kutii matakwa ya kisheria ya kulipa kodi, na kulipa kodi, mfanyabiashara na mnunuzi mnatakiwa mzingatie taratibu zile za kikodi.
Sawa. Ya kikodi ndio.
Kwa hiyo lazima uwe na mashine, na mashine hii ya EFD lazima itumike.
Sina ndio. Ndio.
Sawa, itumike ipasavyo.
Inatumika ndio, sawa.
Kumekuwa na ile tabia unatumia lakini utumii vizuri.
Ndio.
Bidhaa ya shilingi 10,000 unaikatia shilingi 3,000.
Mm.
Sawa, hiyo ni mbaya kwa sababu serikali haipati hiyo mapato yanayostahili.
Ndio. Hiyo ni mbaya, haipati haki yake.
Sawa, kwa hiyo kutotumia na kutumia kidogo ni vitu ambavyo vinaenda kinyume na Na sheria. Kwa hiyo lazima sisi wote na tuhamasishane kama wana Kinondoni tunalipa kodi ili kwa pamoja tujenge taifa letu, tujenge nchi yetu.
Sheria na ndio.
Lakini pia tuhamasishe wengine. Sasa hivi tuna operation ya ondoa bidhaa feki. Kwa hiyo tunakagua maeneo yote. Kwa hiyo wewe uwe balozi, lakini uchukue hatua kwa bidhaa zako. Kule unakonunua ujiridhishe azalishi bidhaa ambazo ni feki.
Kununua feki
Na ukija hapa ujitahidi na wewe unauza bidhaa ambazo zinatambulika na TBS, lakini zipo kwenye mifumo ya kikodi, na kikubwa ni kujiridhisha na hizi.
sio kweli. Kodi. Hii kodi ndio sawa.
Lakini pia uhakikishe taarifa zako za mapato, zile return za 2023 za mwaka huu uziwasilishe pale kwa TRA, na TRA wapo karibu.
Utani.
Kuna tatizo la kufikia TRA hapo?
Hapana.
Hamna tatizo.
Hamna.
Kwa hiyo tuwafikishie makadirio yetu, alafu tulipe kodi ile inayostahili kwa wakati. Na leo ni tarehe 20, tarehe 30 ni kesho kutwa tu.
Tarehe 20.
Kwa hiyo tusiingie kwenye penalty. Kwa hiyo tulipe kodi hiyo ndani ya siku hizi chache.
Ndani ya siku moja.
Na wewe umesema unalipa leo.
Nalipa leo.
Kwa hiyo hongera sana, ulipe ili maisha yaweze kuendelea kama kawaida.
Sawa sawa.
Hatufanyi nguvu nguvu, tunaelimisha, lakini na watu wafanyabiashara waone ni wajibu kulipa kodi.
Ni kweli.
Tusipofanya hivyo, Mheshimiwa Rais hataweza kutengeneza barabara, hataweza kutoa huduma ya afya, hataweza kutoa elimu.
Ni kweli.
Tunategemea hayo ili serikali iwe na nguvu ya kuweza kulipa kodi. Lakini tushukuru, umesema hapa kwamba huna changamoto. Maana yake wenzetu wa TRA katika wilaya hii ya Kinondoni, managers wote wawili na timu zao Tegeta pamoja na Kinondoni wanafanya kazi vizuri.
Changamoto Kinondoni sana tena.
Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kazi hizo na kwa ufuatiliaji wa karibu. Kwa hiyo ninyi sasa muendelee kuwapa ushirikiano ili wao kazi yao iwe nyepesi na ninyi pia muweze kulipa kodi kwa namna ambayo vizuri, kwa sababu pia na wao ni washauri kwenye masuala hayo ya kikodi, kwenye masuala ya biashara.
Tutafanya hivyo.
Hii pia ipo kwenye mfumo na tayari imeshakusanya kodi yake.
Sasa tunaendelea na operation ya kukagua bidhaa hizi kupitia hizo stika, kuona kwamba bidhaa zote zinazouzwa ambazo zinapaswa kuwa na ETS zinakuwa na stamp za kielektroniki zinazotolewa na TRA zinakuwa nazo. Kwa hiyo wote wanaouza wahakikishe wanakuwa na stamp ambazo ni original zilizotolewa na TRA ili kujiridhisha kwamba bidhaa zipo kwenye mifumo ya kodi, lakini pia ni bidhaa halali. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wana stika hizo feki waziondoe wenyewe kwenye maeneo yao ya biashara. Na sisi tunaendelea na operation ya ondoa bidhaa feki kwenye mashefu, kwenye maduka na sehemu mbalimbali za biashara. Na tukibaini tutachukua hatua kali sana dhidi ya yeyote, kwa sababu tukiziacha ziendelee zinaharibu uchumi na zinaharibu afya yetu, na gharama hiyo ni kubwa, hatuwezi tukaiacha. Kwa wote wenye bidhaa feki ambazo hazina hizo stika wahakikisha wanaziondoa wao wenyewe. Kwa hiyo wafanyabiashara, na sasa hivi TRA wamerahisisha sana kuweza kugundua hizo bidhaa, wahakikishe wanakagua hizo bidhaa wao wenyewe kabla ya sisi hatujafika. Watumie hizi app ambazo zinapatikana kwenye Play Store, wa download, wakague hizi ndio ziweze kuendelea. Lakini matumizi ya EFD machine kuwasilisha hizo return na kulipa kodi ya mapato pamoja na VAT ni jambo la muhimu katika siku chache hizi zilizokuwa zimebaki, ili mapato ya serikali yakusanywe, ili tuweze kujenga uchumi wetu, tuweze kujenga taifa letu kwa pamoja. Niwashukuru sana watu wa TRA kwa kazi nzuri mnayofanya. Managers wote na timu zenu, tuendelee kufuatilia ili mapato ya serikali yaweze kukusanywa, ili sasa tuweze kujenga mabarabara mengi na miradi ya maji na vitu vingine. Na wafanyabiashara kama hawa tuwasaidie kuwa ni ambassadors wetu, kuelimisha na wengine, ili wengine pia pengine wanafanya kwa bahati mbaya waweze kujua hiyo, waweze kutusaidia compliance kwenye masuala ya kodi na mifumo na biashara kwa ujumla wake.
Kuwasisitiza walipa kodi wetu waweze kutumia vizuri mashine zile za kielektroniki, na kwa wale ambao hawana zile mashine wanunue mara moja, kwa sababu operation zetu zinaendelea, na nia ya TRA ni kuhakikisha kwamba kila mlipa kodi analipa kodi istahiki, na hatupendi kuwakamata wafanyabiashara na kuwatoza adhabu, kwa sababu lengo ni kukusanya kodi. Lakini pia Nisisitize pia kwa wafanyabiashara ambao wanauza vinywaji ambavyo kimsingi vinahitajika kuwa na stempu za kielektroniki, waendelee kutumia stempu halali na sio stempu feki. TRA tuko macho na tunaendelea kufanya ukaguzi kwenye biashara. Hivyo basi tukikukuta mfanyabiashara unatumia stempu ambazo ni feki, maana yake na vinywaji ambavyo ni feki, hatutasita kuchukulia hatua na tutakuadhibu. Umuhimu wa kutumia stempu zilizoidhinishwa na kwenye vinywaji ambavyo ni sahihi ni kwamba serikali itakusanya kodi stahiki, lakini pia tunalinda afya za Watanzania wenzetu. Kumbuka, unapouza vinywaji ambavyo ni feki, havijathibitishwa, tunaleta madhara kwa jamii. Wanaoumia ni dada zetu, ni kaka zetu, ni watoto wetu, na magonjwa ni mengi sana. Hivyo basi sisi tunasisitiza muendelee kutumia stempu hizi ambazo zimeidhinishwa. Lakini pia kwa watumiaji, TRA tumeleta mfumo ambao wewe mtumiaji unaweza ukahakiki hicho kinywaji kama kina stempu sahihi. Mfumo huo unaweza ukatumia simu janja yako ukaudownload kwenye App Store yako. App hiyo inaitwa Hakiki Stamp. Ukakagua ile stamp kama ina kinywaji sahihi, itakupa taarifa ya kinywaji hicho. Ukishajiridhisha unaweza ukaendelea, lakini ukikuta sio sahihi, tunakushauri pia uripoti ofisi zetu za TRA. Jambo lingine tunapenda kusisitiza, tunaelekea mwisho wa mwaka wa fedha. Kwa wale walipa kodi ambao wanatakiwa kuwasilisha ritani za kodi ya mapato, mwisho ni tarehe 30. Hivyo tunawashauri wawasilishe kwa wakati na waweze kulipa kodi zao. Lakini pia wale wafanyabiashara waliosajiliwa na kodi ya ongezeko la thamani VAT, leo ni tarehe 20 na leo ni tarehe ya mwisho ya kuwasilisha na kulipa kodi hiyo. Kwa hiyo tunasisitiza wawasilishe na kulipa kodi hizo. Lakini pia tunaenda mwisho wa awamu ya pili ya kodi ya mapato tarehe 30 Juni. Walipa kodi wote ambao hawajalipa tunasisitiza walipe. TRA ofisi zetu zipo wazi muda wote, tunawakaribisha. Lakini pia kwa makadirio yaliyotoka mwaka huu, makadirio yale yametoka na ankara za malipo kwa maana ya control number. Kwa hiyo hakuna haja ya kuja ofisini kuja kufuata ankara ya malipo. Waangalie karatasi zao zile za makadirio, wataona zile ankara za malipo. Endapo kama hujaona, unaweza ukaja ofisini au ukatupigia tukakusaidia.
Macha ni afisa usimamizi wa kodi ambaye niko idara ya elimu na mawasiliano kwa umma. Tuko mtaani kuongea na wafanyabiashara, sisi kama TRA pamoja na mheshimiwa, kuonyesha wafanyabiashara umuhimu wa kuwa na bidhaa, vinywaji ambavyo vina stika halali za TRA, na pia tumemulika baadhi ya stika zetu kwa kutumia vifaa na tumewaelekeza pia wafanyabiashara namna bora ya wao kuweza kutambua vinywaji feki na vinywaji halali kwa kutumia kutumia app yetu ya Hakiki Stamp ambayo inapatikana kwenye simu zao za Android na pia kwenye simu za iPhone, yani Apple zote. Kwa hiyo ni hayo tu ambayo leo tumekuja kuyafanya mtaani, lakini pia nitoe wito kwa wananchi kwa ujumla kwamba watumiaji kwanza wa vinywaji kuhakikisha kwamba kila wanaponunua bidhaa watumie Hakiki Stamp kwa kuhakiki uhalali wa hivyo vinywaji wanavyotumia, lakini kwa wafanyabiashara kuhakikisha kwamba wanauza bidhaa ama vinywaji vyote ambavyo vina stamp za kodi Na mfumo wetu wa app yetu ya Hakiki Stamp itakuwa msaada kwao kwa kuhakikisha kwamba zinamulika vinywaji vyote na ili waweze kuuza vinywaji ambavyo vinakidhi viwango vya kikodi na TBS. Lakini pia zaidi ya ishu za ETS, tuko hapa mitaani pia kuangalia pia mambo mazima ya EFD. Leo tumekuja kuongea na walipa kodi wetu kuwakumbusha wajibu wao wa kuhakikisha kwamba kila bidhaa wanayouza wanatoa risiti, lakini pia wao wanapoenda kununua bidhaa wahakikishe kwamba wanadai risiti.